Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN. Afisa mkuu mtendaji katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Ezra Chiloba amechukua likizo ya wiki 3. Ezra Chiloba amesema kwamba amechukua uamuzi huo binafsi wa likizo kutokana na wito wa upinzani kutaka ajiuzulu ili asiwe miongoni mwa maafisa wakuu wa IEBC wakati wa marejeleo ya kura ya urais. Upinzani ulitaka Chiloba ajiuzulu baada ya usimamizi mbovu wa kura ya Agosti 8 uliopelekea mahakama ya juu kubatilisha matokeo ya kura ya urais. Hata hivyo, akizungumza na chombo kimoja cha habari cha kimataifa, Chiloba alisisitiza kuwa maandalizi yamekamilika na marejeleo ya kura ama uchaguzi wa urais tarehe 26 kama ilivyoamrishwa na mahakama ya juu yatakuwa ni yenye kuendelea. Tukiendelea na taarifa zaidi, shughuli ya maandalizi ya uchaguzi zikiendelea kufanyika katika kaunti ya Kitui licha ya zoezi hilo la mafunzo kutokuwa katika maeneo ya Kisumu na baadhi ya maeneo ya magharibi. Msimamizi wa uchaguzi katika eneo la Mwingi ya Kati, John Mwawasi, amewahakikishia wenyeji kwamba kura hiyo ya marejeleo itafanyika bila tashwishi katika sehemu hiyo. Hii ni hata baada ya mbunge wa Mwingi ya Kati Daktari Gideon Mutungi kusema kwamba zoezi hilo la uchaguzi halitofanyika katika eneo hilo. Kulingana na Mwawasi, IEBC imewasajili maafisa 390 kuendesha zoezi hilo katika sehemu hiyo.
Our officers are ready. Materials will come and we will deploy our officers to the polling stations. We also appeal to our local leaders to tone down the rhetoric and to encourage voters to come and vote.
Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 30 amekamatwa na polisi baada ya kupatikana na msichana mwenye umri wa miaka 14 nyumbani kwake. Japo baadhi ya wakazi wanadai alitekwa nyara, msichana huyo alionekana akiingia nyumbani mwa mshukiwa asubuhi na mapema. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Binti huyu amekosa usemi baada ya kufumaniwa ndani ya nyumba ya mwanamme. Kwanza majirani walidhani ametekwa nyara, lakini baada ya muda babake akang'amua kuwa huenda alifika hapa kwa hiari.
Msichana hata haijakiwa na ako na vitabu, ako na full uniform, alikuwa na tena ni wa primary. Ukimwangalia hata umri wake nafikiri hata ni 14 years.
Ndio mimi kweli nikaenda nikafika kwake, nikakuta kweli wamejifungia kwa nyumba. Nikakaa hapo kwa mlango karibu dakika 20 nikitegea hao. Basi wakati wamemaliza kazi yao kutokea, sile kijana alienda kufungua mlango akanistukia pale.
Hata hivyo haikuwa rahisi kwa mwanamume huyu kukubali alikuwa na mtoto wa wenyewe.
Akataka kutoroka, nikamlazimisha, hapana, hutatoroka. Akataka kwenda, nikamwambia mimi ukitaka kwenda nitatumia uzee wangu. Wewe ni kijana uko nguvu na mimi ni mzee, nitatumia uzee. Tuone. Ukinishinda basi uende. Basi watu wakamwambia hapo, ingia ingia. Akaingia ndani ya nyumba, nikafungia hao ndani ya nyumba. Ndio nikaita polisi. Nikamuuliza msichana ako hapa, akasema hayuko, hayuko. Basi sasa ile ako ndani, mimi nikamwambia, nikaenda nikafunua shuka yenye ametandika kwa kitanda, kwa sababu nilikuwa na hakika yeye ako ndani. Kufunua shuka hivi nikaona uniform ya msichana yangu chini ya kitanda, amejificha huko chini ya kitanda, mpaka na bagi yake ya vitabu iko amelala naye huko ndani ya kitanda.
Polisi walifika na kumkamata mshukiwa, huku wakazi wakimuunga mkono baba kuwa mwanamume huyo alikosea.
Kama unaona msichana amefika kimwili anaonekana ametosa, tafadhali ni vizuri tuheshimu wale ambao wanasoma, sababu hakuna kitu ya maana kwa mtoto kama masomo.
Tena huyu ni mtoto kidogo sana. Niko na wasichana wakubwa wale wako mbele, wako secondary. Afadhali angeongea na wasichana hao, lakini sio huyu mdogo wako 8.
Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Molo na atafikishwa mahakamani Jumatatu. Mashirima Kapombe, KTN News.
Tukiwa bado tuko katika kaunti ya Nakuru, wakazi wa mji huo watapata sababu ya kutabasamu baada ya kampuni ya maji mjini Nakuru na Wasco kupokea ufadhili wa shilingi bilioni 300 kutoka kwa serikali ya Ubelgiji kubadilisha mabomba na maji ili kuboresha huduma hiyo. Mradi huu utahakikisha kuwa wakazi wanapata maji safi, ikizingatiwa kuwa matumizi ya maji yameongezeka, ikizingatiwa kuwa mabomba ya sasa yaliidhinishwa kabla ya taifa kujinyakulia uhuru.
Everything comes from Nyahururu, Rumuruti and everywhere. So in case kuchokoza Mkikuyu huko, anasema tutapiga simu.
One of the components of that loss, or what we call non-revenue water, is physical water losses or leaks and bursts. That particular portion of the grant, which is equivalent to something like 300 million, is addressing one of the major reticulation zones in the area we supply. We call it Central Zone, where there are approximately 10,000 customers.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kitui, Irene Kasalu, sasa anaitaka Wizara ya Elimu kuanzisha uchunguzi dhidi ya wanaharakati wa Marie Stopes. Hizi ni zile hospitali wanaounga mkono njia za kupanga uzazi kwa kile ambacho amesema ni kuwapotosha watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 kuanza kutumia njia za kupanga uzazi. Kulingana na mwakilishi huyo, mwanaharakati ama wanaharakati hao kumradhi, walizuru shule ya sekondari ya Archbishop Boniface Lee iliyoko Mang'elu, kaunti ya Kitui, na kuwapa wanafunzi wa kike dawa za kupanga uzazi, hapa ikiwa ama zikiwemo tembe zinazotumika kupanga uzazi.
Who have been done family planning, I request you to visit a medical center, hiyo kitu iende itolewe. Because if you do it at this age, itafika mahali hata ukitaka kupata watoto hutawapata. Mnanisikia? Yes. Should not even talk about family planning to this kind of age. Hawa ni watoto wa kusoma, si watoto wa kufanya hiyo maneno. So ni kitu nimesikia na ni kitu mbaya sana, na ndio imenifanya nikuje hapa kama women rep ya Kitui County. Because my first role is to spearhead the needs of the women, the youth, and specifically watoto wa girls who are young, because they also need to be advised.
Na serikali ya kaunti ya Kiambu inapania kuwasajili wakazi wote wa Kiambu kwenye mfumo wa NHIF ifikapo mwaka 2022. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu akipeana ambulensi 5 kwa hospitali za Thika alisema kwamba takriban familia 24,000 zitakuwa za kwanza kufaidika katika awamu ya kwanza ya mpango huu. Ambulensi hizo zitahudumu katika hospitali za Nazareth, Kikuyu, Kijabe na hata zahanati zingine katika maeneo hayo.
The rest is the same. It's the same thing. The bed capacity, we can only deliver one or two at the same time. So it will mean that we'll be able to deliver five.
Na kampeni ya kuhakikisha mazao bora zaidi mashambani kwa kuhakikisha matumizi ya mbegu ambazo zilizohakikishwa kwa ubora wake imeanza rasmi. Akizungumza katika maonyesho ya kilimo kaunti ya Nakuru wakati wa uzinduzi wa vibandiko vya kuonyesha mbegu bora za kutumia, katibu katika Wizara ya Kilimo Joseph Lesiyampe amesema kuwa mpango huo utahakikisha kwamba wakulima wananunua mbegu bora ili wapate mazao ya kufana na kuokoa nchi ya mataifa kutokana na ukosefu wa chakula. Katika mpango huo wakulima wanatakiwa kuvibandika vibandiko kwenye paketi za mbegu na kutumia nambari iliyoko nyuma.
The effectiveness of other agricultural inputs is dependent. It is also important to bear in mind that crop varieties with appropriate characteristics are required to meet the demand of diverse agroclimatic conditions. Thus, sustained increase in agricultural production and productivity is dependent to a large extent on development of new and improved varieties of crops and an efficient system for timely supply of quality seeds to farmers. Ladies and gentlemen, Kenya's seed sector has registered rapid growth in the last 10 years, with an increase in the number of registered seed companies from 50 in 2007 to 135 today. The volume of seed traded has also increased considerably, with 46 metric tons Certified in the year 2016-2017 financial year.
Serikali ya kaunti ya Garissa inapania kutumia shilingi milioni 40 ili kufufua na kuvipa miundo mbinu taasisi za mafunzo ya ufundi katika magatuzi yake madogo. Akizungumza baada ya kupokea msaada wa vifaa kutoka kwa wakfu wa Aga Khan wa chuo cha ufundi cha Garissa, naibu gavana wa kaunti ya Garissa Abdi Dagane alisema kwamba usimamizi wa utawala katika sehemu hiyo utayapa kipaumbele masuala ya vijana kupitia taasisi kama zile za vyuo vya kiufundi. Msaada huo ulijumuisha tarakilishi 15, mashine za kupiga chapa yani 3 na vile vile cherehani 33 miongoni mwa vifaa vingine. Dagane amewataka wawakilishi wadi katika magatuzi madogo katika kaunti ya Garissa kuunga mkono na kupitisha bajeti ambayo iliwekezwa katika kuimarisha taasisi za mafunzo ya kiufundi wakati miswada hiyo itakapowasilishwa katika bunge la kaunti ya Garissa.
Our word during our campaigns, and it is very well put in our manifesto, and we will capture it in the CIDP. Budgets are there. As we speak right now, we have close to 40 million shillings for you guys in this budget. So please prioritize your issues. We will support you guys. And this is an area of interest for us. In these 5 years, we shall develop vocational training centers for Garissa County.
Wabunge kutoka maeneo ya Kuria wamehakikishia Wakenya kwamba wao watashiriki kwenye marudio ya uchaguzi wiki ijayo. Wakizungumza katika eneo la Kehancha, wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi wamesema kwamba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imeweza kutekeleza miradi muhimu ya maendeleo katika eneo hilo na watapigia kura ili wamuunge mkono. Viongozi hao pia wamewarai wenyeji wa kaunti ya Migori kujitokeza kwa wingi na kupiga kura licha ya muungano wa NASA kusema kuwa hakutakuwepo na uchaguzi tarehe 26.
Kwa sababu tunatambua na wananchi pia wanatambua, wanajua ushindi hii tulishinda kwa kura nyingi, na hata sasa hivi najua wananasa wameisha angalia wakajua maneno yao iko mbaya, ndio naona wanataka kurudi nyuma, lakini tunataka sisi tuhakikishie kuwa hii kura ya tarehe 26 mwezi wa 10 2017 itafanyika na Wanakenya watapiga kura, na tunataka usalama. Hii maandamano yenye wanakimbia kila mahali wanafanya, hiyo ndio tunatoa onyo, tunasema tunataka nchi iwe na usalama, watu wafanye biashara zao, kura ipigwe kwa ustaarabu.
Sisi tunajipanga, tuko tayari, tarehe 26 inafika, tutafanya kura. Our focus right now ni kwamba kura ambazo tunazo sisi hapa kwenye Kuria East na Kuria West, there are 86,000 votes. The other time, August 8th, Mheshimiwa Uhuru alipata 46,000. Raila kapata 25,000. Our interest today going to the 26th is to reduce that vote from 25,000 apate kama 1,000 ama ikiwezekana apate 1,200 basi. Sisi hiyo ingine yote tunapatia Uhuru kwa sababu tuko tayari kufanya kazi.
Na tukiendelea na taarifa nyingine, wabunge kutoka mrengo wa Jubilee wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta vilevile kutia saini kuwa sheria ule mswada wa uchaguzi uliofanyiwa mabadiliko hivi majuzi ili kuzuia taharuki ya kujiuzulu kwa makamishna katika tume ya IEBC. Hii ni baada ya kamishna wa IEBC Roselyn Akombe kujiuzulu siku mbili zilizopita. Wabunge hao wanasema kuwa kuna tishio la mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kujiuzulu pia iwapo hakutakuwa na uchaguzi tarehe, kumradhi, iwapo sheria hiyo itakuwa bado haipo.
Saa hizi anasema aendi kwa ndebe, lakini dakika mwisho ataenda kwa ndebe. Ndivyo mimi nasema kwamba lazima Tujipange mapema kwa sababu tunajua kwamba ataenda kwa debe. Na akienda kwa debe bila sisi kujipanga, sisi tumeenda nyumbani. Ndipo naambia watu wajitokeze kwa wingi tuweze kupigia Uhuru Muigai Kenyatta kura.
Ile bill iliundwa na kina Kareke Mbiuki na wale wengine bunge. Tafadhali Mheshimiwa Rais, weka kalamu tayari, hata kama ni Monday, Tuesday, tia hiyo kitu sahihi ili Chebukati akipotea tupate mtu mwingine wa kutangaza kura za rais katika Jamhuri ya Kenya.
Na hatimaye mtazamaji, kumalizia taarifa zetu, wakazi wa Makongeni huko Thika, ikiwa ni kaunti ya Kiambu, wamelalamikia kwamba mauzo ya nyama ya bei nafuu ni kutokana na idadi kubwa ya punda ambao wanaendelea kuchinjwa katika kaunti hiyo. Punda wanne waliripotiwa kupotea walipatikana wamechinjwa katika kijiji cha Makongeni. Sasa wanasema idadi ya punda maeneo hayo imekuwa ikiendelea kupungua kila uchao na kwamba nyama hiyo inauzwa wakazi wasiofahamu matukio hayo. Wiki jana punda watano pia walipatikana wakiwa wamechinjwa katika kijiji cha Waithethea katika kaunti ndogo ya Juja.
Nikipitia hapa sasa, sisi kenye tungeomba serikali ichukue hatua iweze kujua ni nini ilichoendelea juu sasa hatuwezi kuwa tukila punda hapa kwetu.
Kama hizi nyama okay, zinaweza pimwa, basi zipimwe, tukue tukijua tunakula nyama yenye imepimwa kuliko zinachinjiwa huku msituni alafu zinapelekwa kwa butchery na hazijapimwa. Sasa tuwezi jua kama hiyo punda ilikuwa mgonjwa.
Serikali ishirikiane na wane butchery mostly wenye wako in Makongeni, Thika, Kiandutu, hata huko kunaitwa Witeithie. Nyama kota inatoka 75, ni wapi tangia nyama imetoka kilo 250? Hiyo hatujawahi jua. Wenye kichinjio na Ministry of Health wenye wanashirikiana na mambo ya nyama watuangalilie sana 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 hizo nyama, kwa sababu hata ukinunua nyama zingine hazina ladha.
Na mtazamaji, kama unavyofahamu kwamba kuna mkutano unaoendelea wa siasa katika kaunti ya Kisumu ambako hapo awali kiongozi wa NASA Raila Odinga alikuwa akihutubia. Hebu twende moja kwa moja tupate kuona pia kinachoendelea hivi sasa. Naarifiwa kwamba gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho anatoa hotuba yake. Hebu tupate kusikiza.
Nataka mjue leo Raila Odinga anaongoza mamilioni ya Wakenya, gavana 001 akiwa mmoja wao hapo ndani. Nataka niwaambie namna hii, wale polisi ambao wanapiga risasi ndugu zetu hapa Kisumu wa Kijaluo, tunawaambia wakati wa kuwatafuta kibinafsi utafika, and each one of you shall be held to account for the life that have been lost in this country. Ama namna gani? Haiwezekani kwamba watu wanaouliwa katika watu 60, 90% are Luos. Let me tell you, kama mnatafuta Raila, Raila ana wafuasi kando ya Waluo wengi zaidi. Hata sisi tuko huko tunahesabika kama wafuasi wa Raila. Na mimi nawaambia, nataka mukae ngumu, nataka mukae nini? Let me assure you, Raila Odinga will be the president of this republic. Tumekubaliana Raila Odinga atakuwa president wa hii republic very very. Mimi nataka niwaambie, ukitaka kujua Raila ana wafuasi kando ya Wajaluo, sisi kule Mombasa siku hizi tumeanza kuimba nyimbo za Kijaluo, hata maana hatujui, lakini tunaziimba. Ongea kama baba useme, ongea kama baba useme. Hey. Haya, mimi nataka niseme namna hii, Raila ni shujaa wangu kwa sababu nyingi sana, lakini sababu moja ya msingi, amepigania ukombozi wa nchi yetu, Amepigania katiba ya nchi yetu, ameteseka, amekaa korokoroni, lakini Raila Odinga hajawahi kuua mtu hata mmoja, hajawahi kuua mtu hata mmoja. Kando ya kuteseka na shida alizopata, Raila Odinga hajawahi kuua mtu hata mmoja. Tuko pamoja? So wale ambaye tumekubaliana tutakaa na atakifika tarehe 26 mimi nitapiga kitu kimoja tu. Tarehe 26 mimi nitapiga nini? Nitapiga simu tu, sipigi kura. Kama iko kitu nitapiga itakuwa ni nini? Simu. Kama iko kitu nitapiga itakuwa ni nini? Lakini kama ni kura hatupigi. Mungu awabariki.
Na mtazamaji, huo ndio mkutano ambao unaelekea kumalizika wa muungano wa NASA ambao viongozi wao wakuu wako katika kaunti ya Kisumu hii leo, hasa baada ya kwenda kuwatembelea baadhi ya waathiriwa wa ghasia zile ambazo zilijiri baada ama kwenye yale maandamano ya kupinga IEBC mapema wiki hii yaliyopelekea baadhi ya watu kufariki, na hata kulikuwa na msichana mdogo sana ambaye alipatwa na risasi lakini aliweza kutolewa. Ilikuwa ni alipigwa risasi kwenye bega wakati akicheza katika mtaa wao wa Nyamasaria katika sehemu ya Kisumu. Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, alasiri ya siku ya 20 katika mwezi wa Oktoba mwaka 2017, ikiwa taifa la Kenya wanaendelea kusherehekea ile siku kuu ya Mashujaa. Kwa niaba ya usimamizi mkuu katika kampuni hii ya Standard Group ambao KTN ndio inapatikana, basi nachukua fursa hii kukutakia siku kuu njema popote pale ulipo, na Mola awe nasi sote, hususan katika kipindi hiki ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kuwa nami. Tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kifuatacho hivi sasa ni kipindi cha Zilizala Viwanjani. Endelea kuwa nasi, asante.